Ndugu zanguni, karibu tena kwenye mwendelezo wa video yetu ya utunzaji wa fedha, ikiwa hii ni namba 2. Part 1 tulielezea vitu vya muhimu ambavyo tukasema ni kodi, kuna chakula, kuna matibabu, mawasiliano, kuna bili za kama umeme na maji, pamoja na usafiri. So katika hali ya kawaida tulisema matumizi yako ya muhimu, matumizi yako lazima yawe ndani ya 60% ya kipato chako. For example, mfano labda unapokea 600,000 kwa mwezi, labda unapokea 600,000 ya Kitanzania kwa mwezi, Tanzania shillings. Hii 600,000 unaopokea, ili uweze kufikia malengo yako kwenye utunzaji wa fedha, ni lazima 60% iende kwenye matumizi yako ya kila siku, ambao 60% tukigawa na 60% hapa tunazidisha kwa 60, tunagawa kwa 100, haraka haraka hapa tunabaki na 360,000. 360,000 ndo matumizi yako ya kila mwezi kwenye kipato cha 600,000 ya Kitanzania ambayo ni 60%. Unabaki na 40%. Kwenye 100% hapa unabaki na 40%, alafu kwenye 600,000 hapa ukitoa 360,000 unabaki na 240,000. Sasa hii 240,000 igawe katika makundi manne, yaani kila kundi liende na 10%. Kumbuka una 40% pembeni hapa. Kwa hiyo kundi namba moja, pesa yako itunze kwenye 10%, 10% ya 240,000 kwa kiwango, kwa kipato cha 600,000, elfu arobaini, cha 600,000, 240,000 iliyobaki igawa katika makundi manne. Yaani kundi la kwanza iwe ni emergency, yaani pesa ya tahadhari, tahadhari, ambao tahadhari yako ni 10%. 10% ya 240,000 maana yake ni shilingi 80,000 ya Kitanzania, ni 80,000. Hiyo ni pesa ya tahadhari. Kundi namba mbili ni uwekezaji, yani investment, uwekezaji. Uwekezaji 10%. 10% ya 240,000 kwa pato lililobaki la 600,000 ni shilingi 80,000 pia. Alafu namba tatu ni masuala ya elimu. Taielezea vizuri. Masuala ya elimu 10% pia, ambao ni 80,000. Alafu ya nne ni masuala ya fani, yani fani ni masuala ya kutoka auti na familia, weka asilimia, yani tuseme kujivinjari ama kufurahia, 10% ambao ni 80,000. So ukiwa na kipato cha 600,000 kwa mwezi, 60% inaenda kwenye matumizi yako ya lazima, 40% unaigawa katika makundi manne, kila kundi moja 10%. Kwenye 60% ya 600,000, matumizi yako ya muhimu ya kila mwezi itakuwa ni 360,000. Unabaki na 240,000. 240,000 unaigawa katika makundi manne ambao kila kundi moja ni 10%. Kuna tahadhari, yani pesa ya emergency, 10% ni shilingi 80,000. Alafu unaenda kwenye uwekezaji ambao ni investment, 10% ni 80,000. Alafu elimu, masuala ya elimu ni shilingi 80,000. Alafu kuna kufurahi ama masuala ya kwenda fani kwa watu ambao wanapenda kwenda out ni 10% pia.
Ni shilingi 80,000. Sasa hapa kuna kitu kinachoitwa consistency, yani mwendelezo. Watu wote waliofanikiwa hawana tabia ya kwenda fun kila mwezi, kila wiki. Uongo. Na ndio maana kuna kitu kinachoitwa vacation. Vacation ni tofauti na holiday. Holiday ni ya wafanyakazi. Vacation ni watu ambao wamejipanga kwa mwaka, anaenda vacation mara moja mwezi mzima na familia. Hii itakusaidia sana. Elimu hapa kuna watu ambao wanapenda kujiendeleza ama kusoma vitu vipya ili kuweza kujikimu na mwendelezo wa dunia ya sasa. Ndio maana tunaweka asilimia 10 ambayo ni shilingi 80,000. Hapa kuna ununuaji wa magazeti, ununuaji wa vitabu uko hapa. Hiyo itakusaidia sana. Sasa tahadhari ni pesa ya emergency. Tahadhari ambayo ni emergency ni pesa ambayo huipasi kuigusa mpaka liwe limetokea jambo la msingi. Ndio maana ya tahadhari. Yaani sasa maana yake pesa ya matumizi imeisha, umeona no way out, hakuna jinsi yoyote ya kufanya, ndo unagusa pesa ya nini? Unagusa pesa ya tahadhari, unagusa pesa ya tahadhari. Uwekezaji hupasi kugusa kwa vyovyote, yaani bora uende ukope, bora uende ukakope kuliko kugusa pesa kama hii. Elimu ni ya maendeleo kwa sababu ya kukuza upeo wako na kuongeza elimu. Alafu hii fun ama kufurahi ama watu wanapenda kwenda out ni pesa ambayo utakuwa unaweka ili ikitimia muda ambao wewe unaona uko free na familia yako unaweza kwenda out. Njia hii inabidi ifanywe kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi lazima ufanye kitu kama hichi. Swali linakuja, hizi pesa ya tahadhari, uwekezaji, elimu na fun unazihifadhi katika sehemu gani? Nenda bank. Pesa ya maendeleo haitunzwaji ndani chini ya kitanda. Uongo, unajidanganya ndugu yangu. Pesa ya maendeleo ya project huwezi kutunza kwenye simu, uongo. Nenda bank, fungua personal account, akaunti yako binafsi. Afu la pili, fungua saving account yako. Ukifungua saving account yako, fungua account nyingine inaitwa emergency account. Uwe hata na account tatu, hazigharimu pesa hizi. Nenda tu benki, waambie nataka personal account, nifungue na emergency account na saving account, wanakufungulia. Hizi pesa zinakuwa zinawekwa mle. Iwe ndiyo kawaida yako, ndio iwe ndiyo kawaida yako, itakusaidia sana. Kwa hesabu ya haraka haraka, hesabu ya haraka haraka, kila katika group hapa, tukienda kwa hesabu ya mwaka sasa, yani umetunza pesa mwaka mzima, utakuja hapa pesa ya tahadhari ambayo itakuwa ni 80,000 kila mwisho wa mwezi, utazidisha na miezi 12, na hapa tena utazidisha hii uwekezaji utazidisha miezi 12, elimu utazidisha miezi 12, alafu hii masuala ya kwenda out ama vacation na familia utazidisha mara 12 pia. So kwa haraka haraka hapa utajikuta hii mara hii inakuwa 16 inakuwa 96 96 04 1 2 3 4. The same same itakuwa laki, itakuwa hapo 0 0 0 sawa sawa na so katika makundi yote haya utakuwa una save kila kundi moja utakuwa una save 960,000 kwa mwaka. So utakuja hapa tahadhari, tahadhari Yaani bila kuguswa kwa mwaka mzima utakuwa na 960,000. Uwekezaji pia utakuwa na 960,000, alafu elimu utakuwa na 960,000, alafu pia masuala ya kwenda out na watoto utakuwa na 960,000 kwa mwaka. Sasa utaona mwanzo ni pesa kidogo sana, lakini at the end of the day, mwisho utaona kwamba pesa ulizotunza ni pesa nyingi sana. For example, kwa mfano tuchukue sasa 900,000 ya kutoa familia out. Yaani kwa mwaka, kwa mtu anataka kufanikiwa, kwa mwaka anatoka out mara moja, na inakuwa ni out mara moja. Kutoka out ama kwenda vacation na familia pia ina depend na kipato chako. Hiki ni kipato cha chini cha mtu wa kawaida, 600,000 ni kipato cha mtu wa kawaida. Hauwezi kufananisha na mtu atakaye anapata milioni 5, milioni 6, ni tofauti. Ndio maana umeona kwenye 600,000 mtu ametunza asilimia 10 ya ametunza tu asilimia 10 ya vocation, amejikuta na 960,000. Sasa kwa maisha unapoishi hapo town, ukisema tu bana, mimi nataka niwatoe watoto zangu kutoka hapa niende mji mwingine, for example, labda unaishi sehemu kama Kigoma, unataka kuwatoa watoto zako out uwapeleke Dar es Salaam. Dar es Salaam ukifika pale na 900,000, I think wiki 2 wiki 3 zinatosha. Umefikia hoteli ya kawaida, ndo maisha yako, usione aibu, ndo maisha yako. Na pia unaweza ukasema hapana, hii acha tu niwatoe hapa hapa kwetu Kigoma, ama niwatoe hapa hapa Mwanza, basi hii nyingine niibakishe. Lakini kumbuka kwenye uwekezaji una 960,000 pia, na kwenye emergency una 960,000, alafu kwenye elimu una 960,000. Una uwezo wa kununua vitabu, una uwezo wa kujiunga na shule yoyote kuendeleza elimu yako ama kusoma kitu chochote kile kipya. Ndo maana ya hii. Sasa ukichukua hesabu ya kawaida, yani to generalize, yani maana yake tujumlishe zote, so itakuwa ni 600,000 mara nne kwa hizi grupu zote, ambapo sasa utajikuta umetengeneza 34. So jumla yako yote, saving yako ya tahadhari, saving yako ya uwekezaji na elimu pia na masuala ya out kwa mwaka mwezi wa 12, kabla hujafanya kitu chochote kile, utakuwa umetengeneza 3,440,000 kwa mshahara wa 600,000. Yani automatically utakuwa umetengeneza, umesevu 300,000 na 300,000 na 44,000. Hayo ndiyo matokeo ya kusevu pesa kwa mfumo kama huu mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ukitaka iwe vizuri, unaweza ukajipa advance ya miaka 2, na ukishindwa kumaintain miaka 2 pia unaweza ukatumia hii milioni 3 uliyoipata kwa kusevu kwa mwaka wa kwanza kwa kuanza biashara, ili sasa unapoingia mwaka wa pili uwe na double pivot, uwe na pila mbili, yani kiwango unachoingiza kwenye 600,000 alafu na faida itakayo inalipwa kidogo kwenye biashara yako kidogo, ukisevu next year brother, hautokuwa pale ulipo. Hii ni power of saving. I think huu mchakato umeuona jinsi unavyokwenda, yaani ni mchakato mmoja hivi unakupa matumaini ya kukuonyesha kabisa kwamba okay, nikisevu hivi nikaendelea ndani ya miaka 5 mimi nakuwa mtu tofauti. Na ndivyo hivyo watu waliofanikiwa Wanafanya hivyo, otherwise hakuna njia nyingine. Na kwa nini tuna save pesa? Jambo la msingi, tuna save pesa kwa matumizi yetu sisi binafsi. Yaani pesa inatafutwa kwa matumizi binafsi, matumizi binafsi kwanza, jamii inakuja next baada ya wewe. La pili, ili kutimiza malengo. Yaani ni lazima mtu wa kawaida, mtu mzima mwenye akili timamu awe na malengo yake katika maisha. Sasa huwezi kufikia malengo yako pasipokuwa na uwezo wa kutunza fedha. Lazima uwe na elimu ya utunzaji wa fedha ndio utafikia malengo yako. Na haya malengo unayoyapanga hayaji tu, hayatimii siku moja siku mbili, haipo dadi, haipo. Na kwa sababu tena hauna jinsi nyingine ya kufanya, lazima uingie kwenye mfumo wa kuhifadhi fedha. Na kuhifadhi fedha, la kwanza lazima ujaribu kusolve matatizo yako kwanza, matumizi yako binafsi ambayo ni 60%. 40% inayobaki we save ni kidogo, lakini ni chako. Yaani ni kidogo lakini ni chako. Na pia ukumbuke mshahara wako ama kipato chako cha mwezi ndiyo kinachotoa matokeo uishi maisha ya aina gani, na ndiyo kinatoa matokeo uishi sehemu gani. Sio wewe unachagua eti mimi niishi sehemu fulani, no. Kipato chako ndicho kinachokuchagulia maeneo gani unapaswa wewe kuishi. Na kumbuka la msingi, usije ukabadilisha staili ya maisha yako eti kwa sababu tu kuna hii program, no. Ishi yale maisha yako ya kawaida, lakini wewe zingatia sana malengo yako. I think hiyo itakusaidia pia. So ndugu zanguni, mpaka kufikia hapa kuna vitu ambavyo mmejifunza, utakuwa umejifunza. Na hii swala ili liwezekane, kama uko na mke ama uko na mume, hawa watu wawili lazima hili swala liwe la watu wote. Isiwe wewe una struggle na kusave alafu huku ukija kwako kinapikwa chakula kinamwagwa. Yaani matumizi nyumbani ya maji imekuwa hayaeleweki, matumizi ya umeme hayaeleweki. Sio aibu ukienda chooni ukitoka uzime taa, kwa sababu hakuna tena matumizi ya umeme. Ukitoka chumbani kwako unaenda jikoni, zima taa ya chumbani, nenda jikoni. Ukimaliza kupika, zima taa ya jikoni, nenda kwenye sitting room. Ukienda sitting room uko na watch, sio lazima kuwatch TV ina mwanga alafu tena unatumia mwanga tena wa taa, mwanga wa bulbs. Hiyo itakuaffect macho. Zima taa, watch film. Ukimaliza hapo sasa unazima taa, unaenda ndani. Una balance, lazima ujibalance. Alafu security light huku inaendelea kama kawaida, na lazima utumie sensor. Pakikucha automatically inajizima yenyewe. Hiyo ndio njia sahihi ya kufanya. So ndugu zanguni, mimi nawatakia kila la heri. Pia tafadhalini sana, naombeni sana. Tuna mambo mengi ya kuongea, lakini muda unakuwa ni mchache kutokana na hizi capacity za video ya hizi TikTok pamoja na Instagram. Tafadhalini sana, naomba ubonyeze hapo chini, kuna link ya YouTube. Hizi video zote utakuwa unazipata full kwenye YouTube, kwa sababu huku kwenye TikTok ni dakika chache sana, yani kienda sana dakika 10, kitu ambacho kinabana mtu kutoa madini yote kwa wakati mmoja. So naombeni sana, na pia tumeanzisha hii channel ya YouTube, haina watu wengi. Tafadhalini sana ambao mnatukubali, mnatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, na kama ndio wa kwanza kukutana na video zetu hizi, niwaombe tu kwamba jitahidini sana mtu follow, mcomment na kulike. Andika tu kwa na hii bana, mimi naona hivi na hivi. Sisi tuko hapa kwa sababu ya kusaidiana, na wale ambao wanahitaji step by step kufikia malengo private, unaweza ukatuona tukaweza kusaidiana.
Tafadhalini sana ndugu zanguni, mimi nawapenda na tuendelee kutazama video zinazokuja, ndo tunaanza, bado hatujamaliza. Mimi naamini wewe unaweza, mimi naamini wewe unaweza, na wewe pia jiamini, unaweza. Tukutane kwa video zinazokuja. Asanteni. Mimi ndugu yenu Bakari Ally, mtaalamu wa masuala ya ushauri wa biashara na maisha kwa ujumla. Mimi nawapenda na bye.